Zaidi ya tani 30.8 za madini ya rubi yenye thamani ya shilingi bilioni 3.165 yamechimbwa katika mgodi wa Sendeu Agrovet Court Limited uliopo wilaya ya Longido mkoani Arusha. Novemba 20, 2021, Waziri wa Madini Doto Biteko amefika katika mgodi huo kushuhudia upatikanaji wa madini hayo, ambapo ameipongeza kampuni ya Sendeu Agrovet Court Limited kwa kupata madini hayo na kuwataka wachimbaji wa madini ya rubi kupendana, kuheshimiana na kuthaminiana. Waziri Biteko amesema serikali itaendelea kumuunga mkono mmiliki wa leseni ya uchimbaji wa rubi Sendeu Laizer na kumtaka achimbe kwa kufuata sheria na kuzingatia kulipa kodi ya serikali. Aidha, Waziri Biteko amesema uwepo wa madini ya rubi katika kijiji cha Mundarara ni fursa ya kiuchumi kwa wakazi wa Mundarara, wilaya ya Longido na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Pia Waziri Biteko ametoa wito kwa wachimbaji, wafanyabiashara wa madini na wadau wote kuendelea kutekeleza shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuongeza tija na ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na stahiki ya serikali. Kwa upande wake, mmiliki wa mgodi wa Sendeu Agrovet Court Limited, Sendeu Laizer, amesema uchimbaji rasmi wa madini ya rubi katika kijiji cha Mundarara ulianza mwaka 1948 ukifanywa na kampuni ya kigeni iliyokuwa imesajiliwa nchini Kenya iliyojulikana kwa jina la Continental Ore Company Limited. Sendeu amesema baada ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961, serikali ya Tanzania iliutaifisha mgodi huo mnamo mwaka 1973 na kukabidhiwa kwa Watanzania Gemstone Industries ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la madini la taifa STAMICO.